Leo nataka niwasimulie hadithi nzuri, hadithi nzuri tena tamu ya mapenzi. Hadithi inayozungumzia mapenzi ya dhati yakoje na yana nguvu kiasi gani. Karibu. Siku moja kijana na msichana walidondoka katika upendo, lakini kijana huyo alitoka katika familia maskini. Kwa hiyo wazazi wa msichana hawakuwa na furaha kivile. Kwa hivyo kijana aliamua sio tu kuwa naye, aliamua kuenda kumchumbia hadi kwa wazazi wake. Baada ya muda, wazazi waliona kijana huyo sio mtu mbaya, kwa hiyo anastahili mkono wa binti yao. Lakini kulikuwa na shida nyingine. Kijana yule alikuwa ni askari. Punde tu vita vilipozuka nje, alitumwa ng'ambo kupigana vita ndani ya mwaka mmoja. Wiki moja kabla ya kuondoka, kijana yule alimfuata mpenzi wake na kumuuliza, je, upo tayari nikuoe baada ya mwaka mmoja? Msichana yule alifuta machozi kwa furaha na akasema ndiyo. Hakika walikuwa ni wapenzi wazuri na wenye kupendana kwa dhati. Lakini baada ya kuondoka kijana yule siku chache baadaye, msichana alikuwa akielekea katika shughuli zake za kila siku. Siku moja kwa bahati mbaya alipata ajali, ajali ambayo imesababisha madhara kwenye uso wake. Alipoamka hospitali aliwaona wazazi wake huku akilia. Alijua kuna kitu kibaya kimetokea. Baadaye aligundua kwamba sehemu ya ubongo wake ambayo ilidhibiti misuli ya uso wake imeharibika. Uso wake wa zamani ulikuwa ni mzuri tena kupendeza sana, ila sasa umeharibika. Msichana yule alilia sana huku akijiangalia kwenye kioo na kujiambia kwamba mimi jana nilikuwa ni mzuri, lakini leo hii nimekuwa ni monster. Mwili wake pia ulikuwa umefunikwa na majeraha mabaya sana. Hapo hapo aliamua kuvunja uchumba ule na yule kijana. Aliamua kwamba hatamuona tena yule kijana, maana anajua yule kijana hatataka tena kumuoa wala kumwangalia. Kwa mwaka mmoja askari yule aliandika mengi ndani ya barua, lakini hakujibiwa. Alimpigia simu mara nyingi sana, lakini hazikujibiwa. Lakini baada ya mwaka mmoja, mama wa binti yule aliingia chumbani kwa binti yake na huku akitangaza kwamba amerudi kutoka vitani. Msichana akapiga kelele, hapana, usifanye hivyo, tafadhali usimwambie kuhusu mimi, mwambie kwamba mimi sipo na sihitaji kuolewa naye na wala kumuona. Mama akasema, hakika kijana huyo anaoa, na akamkabidhi binti yake mwaliko wa harusi. Moyo wa msichana yule ulishuka chini na alijua yeye bado alimpenda, lakini ilibidi asahau yote yale. Kwa huzuni alifungua mwaliko wa harusi na kisha cha kushangaza aliona jina la bibi harusi limeandikwa jina lake. Akauliza, hii ni nini? Hapo hapo kijana yule aliingia chumbani huku akishika shada la maua. Kijana yule alipiga magoti kando ya msichana yule na akamuuliza, je, upo tayari nikuoe? Msichana yule alifunika uso wake kwa aibu na kusema kwamba mimi ni mbaya. Yule kijana alimshika mkono na kumwambia, mama yako alinitumia picha bila ruhusa yako, na nilipoona zile picha sikuona kitu chochote kilichobadilika, kwa sababu moyo wako bado unadunda pembezoni mwa kifua chako. Wewe bado ni mtu nilianguka naye katika mapenzi. Bado wewe ni mrembo milele na milele, kwa sababu ulimwengu wa maisha yangu upo ndani ya moyo wako na sio kwenye uso wako, na ndio maana nakupenda. Hakika msichana yule alifurahi na kutabasamu na kumwambia, nimekubali kuolewa na wewe. Mapenzi ya dhati hayana kasoro. Penye giza yenyewe huona mwanga, penye ukuta huona njia. Haya ndiyo mapenzi ya dhati, kwa maana hayana kizuizi.